BTV Online, we do Gospel First. Gospel First.
Aisee, mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni fire kabisa katika tamasha la uzinduzi wa wadada Stefania Massawe hapa jijini Arusha, na pembeni yangu niko na afisa wa utamaduni, niko naye hapa. Ni kweli na kuona kabisa kama unavyomuona mtazamaji wa BTVONline, amependeza kabisa, amevalia vitu vya utamaduni kabisa.
Ni kweli.
Niambie, mpaka umekuwa afisa wa utamaduni, unapenda sana mambo ya kitamaduni mpaka ukafikia hatua hiyo?
Napenda ndio.
Ndio.
Utamaduni ni maisha. Ndio.
Unatuambia nini kuhusiana na tamasha leo, na wewe ulikuwa kama mgeni maalum?
Tamasha ya leo kwa kweli ni zuri, nimejifunza mambo mengi, nimeona uimbaji wa aina tofauti tofauti. Hivyo nimegundua kwamba kweli Tanzania tunamtukuza Mungu.
Ni mara yako ngapi kuhudhuria kwenye tamasha kama hizi?
Ni mara nyingi kwa kweli siwezi kujua kutokana na nafasi yangu, mara nyingi napata mialiko kama hii na huwa sisiti kutokwenda.
Na unaiambia nini serikali juu ya waimbaji wa nyimbo za Injili? Ni nini ambacho umekiona tangu umeanza kuhudhuria? Nini ambacho wasaidiwe na serikali?
Cha kwanza kabisa ningependa kuomba serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli pia iweze kuwatambua waimbaji wa Injili, maana wanatumika zaidi katika kurudisha jamii yetu kuwa katika hali ya maadili mema, na kama tunavyojua rais wetu anapinga kabisa mambo maovu, anasapoti watu wawe na maadili mema na kutunza amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunamuomba aweze kusapoti watu hao katika kipengele cha kuweza kupata theater rooms ambazo watakazoweza kufanya mambo ya kiinjili.
Okay. Huyo ni afisa wa utamaduni kama ulivyomwona, amependeza kabisa, naye alikuwa mgeni maalum katika tamasha hili la dada Stefania Massawe. Endelea kuitazama BTV.
BTV Online, we do Gospel First. Gospel First.